Hey, what's up? Karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator na katika video ya leo tunaenda kuongelea apps bora za kuweza kuedit picha pamoja na videos kwa ajili ya Instagram content. Alright, kama wewe ni mgeni katika YouTube channel hii usisahau kusubscribe hapo chini, pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare videos. Before I waste any of your time, twende moja kwa moja katika apps ambazo zinatumika kuedit picha. Tukianza na picha. Kuna app inaitwa Lightroom, ni moja kati ya app ambayo inatumika kuedit picha, na uzuri wa app hii ninachokipendea ni kwamba inapatikana katika App Store pamoja na Play Store, na pia unaweza ukaedit picha kwa vile utakavyohitaji wewe iweze kuonekana. So ni moja kati ya apps nzuri sana na unaweza ukaipata na ipo for free, not in purchase. Kwa hiyo unaitumia for free bila gharama yoyote ile. App nyingine ya pili ambayo unaweza ukaedit picha kwa ajili ya Instagram content inaitwa PicsArt. Hii ni moja kati ya app ambayo inatumika kuedit picha kwa mfumo wa layering. Ukiongelea layering inamaanisha kwamba unaweza uka-add kitu chochote kile, unaweza uka-add item yoyote ile katika picha ambayo umeipiga. Let's say umepiga picha yako na unataka ku-add kitu katika ile picha, so kuna tools mbalimbali katika hii apps ambazo zitakusaidia kuweza kuadd iko kitu katika picha yako. App nyingine inaitwa Over. Over ni kidogo nataka ifanane na PicsArt. Pia humu unaweza ukafanya photo layering ambayo unaweza ukaadd kitu katika picha ambayo umeipiga. Kuna items mbalimbali unaweza ukapick na ukaziadd katika picha. Items mbalimbali unataka kuadd katika picha unaweza ukazikuta katika hii app inayoitwa Over. Zinafanana na PicsArt na zote unaweza ukazipata katika Play Store pamoja na App Store kwa wale watumiaji wa iOS. App nyingine inaitwa Snapseed. Hii ni app ambayo ina features nyingi katika hii app ya Snapseed. Lakini katika features ambayo nimekuwa nikiipenda zaidi ni ile feature ya kuweza kucrop picha iweze kufikia vigezo vya kukaa katika Instagram feed. Wote tunajua katika Instagram kuna size na viwango vya picha ambavyo vinakubalika katika Instagram feed. So pale unapoweka picha ambayo inakuwa ina ukubwa zaidi ya kwenye Instagram feed, inakuwa inakata baadhi ya vipande katika hiyo picha. So hii Snapseed imekuwa ikinisaidia sana katika kutengeneza picha iweze kukaa katika size ili iweze kuenea katika Instagram feed post. So katika ina feature nyingi, lakini hiyo ni moja kati ya feature ambayo nimekuwa nikiitumia katika hii app. App nyingine ya mwisho ambao unaweza tukaedit picha zetu na zikawa katika ubora kwa ajili ya Instagram post inaitwa Retouch. Hii app ni unaweza ukaidownload katika Play Store au App Store, na kazi yake Retouch ni kuweza kufuta vile vitu ambavyo huvihitaji katika picha yako. Let's say umepiga picha na kuna paka ametokea pembeni na uhitaji kumuona yule paka akiwepo katika ile picha. So hii Retouch app itakusaidia kumuondoa yule paka katika hiyo picha. Kitu chochote kile unaweza ukakitoa katika picha kupitia hii app ya moja kwa moja. Direct twende katika apps ambazo tunaweza tukatumia kuedit videos zetu katika Instagram. So app namba moja ambayo na kurecommend uweze kuitafuta ni inaitwa InShot. Najua watu wengi sana wanaifahamu hii app. So ni app nzuri sana katika kuedit videos kwa ajili ya Instagram post zetu. So kwenye InShot kuna features mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuedit video yako. Kuna filters, kuna transition, kuna features nyingi sana ambazo unaweza ukatumia kuedit video yako kupitia InShot. Na uzuri wa InShot ni ipo 100% free. Actually kuna malipo ambayo unaweza uka advance app yako kwenda katika pro, but katika features za free zilizopo ni zinatosheleza kabisa katika wewe kuweza kuedit video yako na ikawa katika ubora ambao wewe unauhitaji. App nyingine ambayo tunaweza tukatumia kuedit video zetu kwa ajili ya Instagram content inaitwa Film, ni FILM. Hii ni app ambayo unaweza ukatumia kuedit video yako na ikawa katika ubora ambao unauhitaji. So hii app inapatikana katika Play Store na App Store, but haipo in free, ni app ambayo ipo in purchase, na unaweza ukalipia malipo yako kwa dola 30 per year, pamoja na kama unahitaji unaweza ukalipia dola 2 kwa mwezi. App nyingine ya mwisho ambayo unaweza ukatumia kuedit videos zako katika Instagram post content ni inaitwa Hyperlapse. Hyperlapse ni app ambayo unaweza ukaedit video Let's say unafanyaga tutorials mbalimbali na unaziposti katika Instagram account yako. So Hyperlapse itakusaidia, utafanya vile vitendo kwa muda ambao utahitaji wewe. Let's say una shoot video kwa dakika 30, then Hyperlapse itakusaidia kuitransform ile video kuwa kwenye seconds. Let's say unajua wote posti za Instagram, ukitaka kuposti katika Instagram feed ni dakika 1, na ukitaka kuposti dakika nyingi ni mpaka utumie IGTV ambayo watu wengi sana hawaitumii kwa sasa hivi. So kama unataka kuposti katika feed au Instagram reel tutorials zako, unaweza ukajirekodi kwa dakika unazozihitaji wewe, let's say dakika 30, then Hyperlapse itakusaidia kuitengeneza ile video, kuitrim mpaka kufika katika dakika ambazo utakuwa unazihitaji kwa ajili ya kuposti katika Instagram account yako. So Hyperlapse inapatikana katika App Store pamoja na Play Store. Unaweza ukaidownload na matumizi yake ni marahisi sana, ni direction chache tu ambazo unaweza ukajifunza na unaweza ukaitumia hii app kiurahisi kabisa. Okay, thank you so much for watching this video. Hopefully itakuwa ni video yenye msaada sana kwako kama umetazama mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante sana. Pia usisahau kusubscribe hapo chini kwa videos mbalimbali za kuhusiana na Instagram. Thank you so much. My name is Kigodathecreator. Meet you on the next video. Happy New